Info Channel. Subscribe now.
Mwaka huu zimerudi tena. Niko na Sabrina Mwilima ambaye yupo katika category mbili, ni Best Dance of the Year pamoja na Best Video Vixen, na kuna maswali mengi ambayo tuzungumze naye. Sabrina, mambo?
Poa, habari?
Safi, mzima?
Mimi niko poa, sijui.
Umependeza sana.
Ah, asante.
Uko poa lakini.
Niko fresh kabisa.
Uko na nani yako pembeni?
Ah, meneja wangu.
Meneja yako?
Yeah.
Meneja, mambo?
Poa, niko poa.
Uko fresh? Unaitwa nani wewe?
Naitwa Glory.
Glory.
Mm.
Glory, okay, poa. Tuanze kwanza na msanii kwanza hapa. Sabrina, tuambie umejisikia vipi Tanzania Music Awards leo kuanza kutoa category za madancers? Hicho kitu kwanza ulikipokea vipi baada ya kuona kwanza hicho kitu?
Nilikipokea vizuri sana na nashukuru baada ya kuona fursa imetokea, sikutaka kuipoteza. Nikaona niipambanie na kweli nimepata. Nashukuru sana.
Kuna madensa wengi sana ambao tunawafahamu na changamoto iko vipi kwenye mashindano yenu, wale wasanii wa madensa ambao umewekwa nao, changamoto unaiona vipi leo? Je, tunaweza tukatoka na tuzo leo ama tunaiacha kabisa leo?
Ukimtumainia Mungu lazima utaondoka na tuzo, lakini pia hata kama ukikosa bado pia kuingia katika hiki kinyang'anyiro sio poa. Wapo wengi wenye majina zaidi yangu wameshindwa kuingia. Kwa nini iwe mimi? Kwa hiyo mpaka hata kuingia tayari mimi kwangu ni ushindi, lakini bado pia naamini katika ushindi. Ya iko kabisa kabisa.
Kwa hiyo tunategemea ushindi leo. Kuna watu ambao walizisusia tuzo na wakasema kwamba haziko sawa, ziko hivi na hivi. Wewe wale watu unawafikiria vipi? Kwa maana watu wanajitoa kama Nay wa Mitego na wasanii wengine.
Okay, ujue kila mtu namna na anavyojipambania. Kwa mfano mtu kama mimi nahitaji jina langu lizidi kukua zaidi. Yaani Watanzania na nje ya Tanzania wazidi kunifahamu Sabrina ama Kisura ni nani, umeelewa? Kwa hiyo mimi napoona fursa yote inatokea mbele yangu, siwezi kuiacha, umeona? Kwa sababu najua hizo fursa nikitumia vizuri lazima itaniletea mafanikio. Ni kama hapa leo tu nimekuja tayari kuna mafanikio tayari nishapata. Wengi walikuwa wanifahamu, lakini kila mtu akiniona anatamani afahamu ni nani, nikimueleza basi kuna baadhi ya vitu tayari nishaviongeza.
Ni densa gani wa kike hapa Tanzania unamkubali sana?
Cha kwanza najikubali mwenyewe.
Kina Angel Nyigu? Angel Nyigu.
Ndio kukwambiaje, cha kwanza najikubali mwenyewe.
Wewe hapa.
Yeah. Alafu cha pili namkubali Queen Suzy.
Queen Suzy.
Yeah, cha pili.
Vixen, Video Vixen.
Yeah, video mix.
Unayemkubali.
Wapo wengi, yani siwezi kumtaja mmoja, ila tu niseme na wakubali yote.
Sabrina, nikupe nafasi moja ya mwisho. Ukiambiwa uchague msanii bora wa kike kwenye tuzo hizi hapa mwaka 2022 wa kike female, utampa nani wewe? Unayemkubali?
Nandy.
Nandy.
Yeah.
Nandy, unadhani kitu gani ambacho Nandy anacho tofauti na wengine?
Kujituma kwake na yani kujituma na vingi vingi, ndio maana anasema hivyo yeye.
Okay, shukrani kwa muda wako Sabrina.
Yeah. Asante, asante.
Okay, sawa sawa.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.